Kama alivyosema daktari, mimi nikiwa hai nitakuwa sina mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hiyo ni kadari ya Allah. Allah halaumiwi kwa matokeo yoyote yale. Amwambia Mwenyezi Mungu amesema kweli, la taknatu min rahmatillah, hakuna kukata tamaa katika rehema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sawfa utika rabuka fatardha, hivi punde tu maombi yako, shida zako, dua zako, uzito wako, Mungu atakupa na utaridhia. Yani sio kama utapata alafu useme kuna kilichobakia, utaridhia, mutumainna, utaridhia. Fa inna ma'al usri yusra. Si hivyo tu, kila penye uzito pana nini? Pana wepesi. Inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu haya yote anatuletea sisi ni password, ni njia za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakuitikieni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala, hakika Mola wenu mtukufu aliyetukuka, hayyun, yuko hai, karimun, ni mkarimu. Mwenyezi Mungu ametupa mangapi kabla hatujamuomba ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu mangapi ametupa katika yale ambayo tulishakuja kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karimu, ni mkarimu. Na kwenye kugawa anagawa sawa kumpa mchanga, anagawa sawa kumpa kijana, anagawa sawa kumpa mtu mzima, anagawa sawa kumpa aliyeelimika, anagawa sawa kumpa ambaye hajaelimika. Karimun. Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Asema yastahai, anaona haya Mwenyezi Mungu, idha ibadihi yarfa'u yadayhima, pindi mja wake au waja wake wanapoinua dua, yakuluna rabbana atina kadha, e Mwenyezi Mungu tupe kadha, ya Rabbi nifanyie kadha, ya Rabbi naomba kadha, ya Rabbi nina madhambi kadha, nahitaji msamaha, nahitaji kujitupa kwako kwenye toba, taubatan nasuha. Asema yastahi an yarudahuma sifran, Mwenyezi Mungu anaona haya tunapoinua mikono yetu tukatoa machozi yetu na huku tukiwa tumefanya amali njema. Mungu asema anaona haya ikiwa an yarudahuma sifran, ikiwa mpaka unapangusa uso wako kwamba umeridhia kwamba Allah atakupa. Mwenyezi Mungu asema yastahi, anaona haya. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo machache ambayo nimeona niafikishe kwenu. Itakuwa ni dozi ya ziada kwamba Mwenyezi Mungu sisi anatupenda na sisi tumpende, na ametufungulia mlango huu wa kufanya amali njema, kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Lakini yale yote ambayo kina mama wameyaomba na sisi tunayahitaji kwamba tufunguliwe mitihani yetu. Hapa babu yangu, mwalimu wangu, shekhe wangu anaelezea kwamba ataleta taarifa kwamba ule mtoto anayeombewa dua kapatikana au hajapatikana. Wala sawfa yutika rabbuka fatardha fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tuna ushuhuda mwingi kabisa. Mimi nimeshiba, mimi nimeridhia kwamba katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani imetuletea visa vingi kabisa, hakuna kukata tamaa. Ndugu zangu wazazi wenzangu, ndugu zangu mashemeji zangu, ndugu zangu kina mama wakwe zangu na mawifi, ni uzito kweli kweli ikiwa mtoto wa kike ameleleka halafu hana mume. Kukamilika kwa malezi ni kuelimisha, kulisha, kulea na kuozesha. Kama hujaozesha, hujakamilisha malezi. Tuwalee vizuri vijana wetu wa kiume wawe wanaume barabara. Tuwaozeshe kwa mabinti. Mabinti wanataka kuolewa na wanaume barabara, na vijana nao wanataka kuoa mabinti barabara, yani imara, wacha Mungu, wenye nguvu. Kwa hiyo tujitahidini, tufanye dua. Wakati mwingine tulikuwa tunajitimia kama hizi, wale vijana wetu ambao hawana kazi, vijana wetu ambao ni wema, hawaja kila akipeleka posa huko wanakataliwa, hasa sisi wavaa kanzu na vilemba, Kuambiwa wewe una nini, watakiwa ufanye kazi wizarani, unafanya kazi idara gani, TRA, daktari, lakini wewe imamu una kitu gani? Posa za rudi jamani. Na ni kweli maimamu wengi hapa wake zetu wamevaa majuba mpaka yanapauka, linabadilika rangi, lakini Mwenyezi Mungu atutengenezee inshallah. Wala saufa utika rabbuka fatardha fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo inshallah taala mimi naomba niishie hapa. Baba mzuri, baba mkwe, mimi huwa namalizia mazungumzo, nataja namba zangu za simu kwamba sio maskhara, mimi watoto wa kike ninao, na hata Umupemba nilimokuja nimebahatika kuwaona pia, nikapewa namba. Babu mzuri kurudi bara, Wapemba wenzetu huku wanatuona tu twavaa majuba, lakini hawataki kutuposa. Enyi mabinti wa Kipemba, wa Kiunguja, wa Kahama, wa Dodoma, chukueni namba ya baba mzuri, mimi nitaomba dua. Wala saufa utika rabuka fatarudha fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Waposaji watatoka Kahama, watatoka Mwanza, watakuja kuposa Pemba. Tuondoe ubinafsi wa bara na baharini. Yaani ndoa ni popote jamani. Ndoa inapangwa wapi? Mbinguni. 0714 Tigo hiyo 0714 33 50 30, 0714 33 50 30. Sio maskhara, tuwasiliane. Mimi ni mwalimu wa Islamic Knowledge katika vyuo, katika mashule ya high school, katika maahadi zetu hizi. Kwa nawaambia vijana wa kiume, nyinyi ni vipofu, nyinyi ni mabubu, nyinyi ni viziwi, nyinyi ni viwete. Mke mwema hachaguliwi kwenye harusi, mke mwema hachaguliwi sokoni au kwenye duka la mitumba au supermarket. Wake wazuri wako kwenye madarasa, wake wazuri wako kwa maimamu. Ulizeni huko kuna almasi na dhahabu. Mnaelewa vizuri? Mabinti nao nawaambia, hata mvae vizuri, hata mjipodoe vizuri, waume wema hawapatikani kwenye madanguro, waume wema hawapatikani kwenye madangadanga. Waume wema tunao sisi waalimu, tunao sisi maimamu. Ukisikia nashidi zinasomwa humu, Qur'ani zinasomwa humu, ukipata mkwe mcha Mungu, ukipata mkwe imamu, ukipata mke daia, ukipata mume fi sabilillahi tablighi, wewe umepata mume. Ubora wa mume sio kuwa na majumba makubwa, magari makubwa, yote tunavihitaji hivyo, lakini kwanza atakwa hahuna. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.